Tumerudi kwenye breki. Masai, wadokezee kidogo mada yetu inasemaje leo?
Ndio mada yetu kwa siku ya leo inasema hivi: majaliwa ya viwanda katika kukuza uchumi wa nchi. Na kama kawaida tuko na wabunge hapa waheshimiwa wa sasa ndio sisi tunazungumza na waheshimiwa kila mara, kwa sababu tunachanganya waheshimiwa, tunakuwa na watu mtaani, tunapata mitazamo yao.
Kama kawaida yetu, imekuwa kawaida yetu eh? Kweli. Basi tuendelee na mada.
Kuna mkakati wa serikali na ambao tunajaribu kuwaeleza serikali watekeleze, isiyo maneno tu, kwamba mikoa yote inayozalisha malighafi wawekewe viwanda kulingana na malighafi wanazozalisha. Kwa mfano, Shinyanga kuna pamba, basi wapelekewe viwanda vya nguo na wapelekewe vile viwanda vinavyozalisha material wanaotengeneza nguo. Mpaka mtu katoe shati au suruali, kuna vifaa vingi pale vinahitajika. Pamba ipo na kuna vingine kama plastiki, vifungo na vitu vingine. Basi wapeleke vile viwanda vidogo vidogo ambavyo vinazalisha yale material ili waweze kutengeneza shati Shinyanga au Mwanza. Wapeleke viwanda vya samaki Mwanza na sehemu za pwani. Wapeleke viwanda vya alizeti Singida ili tuweze kupata mafuta kutoka Singida. Kwa kila mkoa na mazao yake. Ukisema tuende mazao ya chai, basi Mbeya, Moshi. Waangalie kutokana na source ya raw material. Lakini kwa wawekezaji Tanzania tuko katika namba mbaya sana Afrika kwa kuweka mazingira mabovu ya wawekezaji. Tuna sera nzuri katika serikali kuu kwamba wawekezaji waje, lakini wawekezaji tunawekea kodi. Kwa sasa hivi kuna kodi la ongezeko la thamani, tunaipiga vita. Mwekezaji anataka kuleta mashine ya kufanya kazi ya kiwanda, mashine ile inatozwa kodi ya ongezeko la thamani. Maana yake mwekezaji huyu anaenda nchi nyingine isiyotoza hiyo kodi. Matokeo yake Tanzania inakosa, wananchi wanakosa ajira kupitia viwanda vile. Tunataka waweze kukaribisha wawekezaji kwa mazingira nafuu.
Uwepo wa viwanda automatically unalazimisha taifa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuboresha miundombinu, kwa sababu ukienda nchi ya South Africa ambako kuna viwanda vijijini huko, watu wanakamua maziwa huko, wana process maziwa huko, ukienda utakuta miundombinu ya barabara iko vizuri, lakini umeme lazima ufike. Kwa hiyo swala hili la viwanda ni jambo pana ambalo kwa taifa ni lazima tulipokee kwa mikono miwili, kwa sababu litaboresha hata miundombinu ya namna zote. Unapozungumza umeme, huwezi kuweka kiwanda Tandahimba kama umeme sio wa kutosha. Huwezi ukamfanya mwekezaji awekeze Tandahimba kwa kiwanda kikubwa cha kubangua korosho kama hakuna lami. Ndio yale alikuwa anazungumza mkurugenzi kwamba haya mambo yanaingiliana. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa taifa hili, ni jambo jema ambalo tunapaswa kuliunga mkono, na wabunge wenzangu niwaombe tu kwenye jambo hili tuwe na ajenda moja, Tanzania ya viwanda kwanza, ili tuweze kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Labda kwa kumalizia, sisi tuko kwenye kamati hii ya viwanda, biashara na mazingira, na tumewasikiliza vizuri sana wizara pamoja na mashirika. Juzi hapa TIC walikuja na taarifa yao, lakini tukawa kweli tukaambia taarifa hii hairidhishi kufikia malengo haya tunayoyahitaji. Lazima tuweke fursa ziwe wazi kwa ajili ya wawekezaji, lakini kama haitoshi, miundombinu tuonyeshe ni tunatengenezaje miundombinu rafiki kwa ajili ya wawekezaji. Na kama haitoshi, jana tu wala sio mbali, makamu mwenyekiti yuko hapa na mwenyekiti aliyopo, katibu mkuu wa wizara ya viwanda na biashara, naye pia tulimweleza wazi kwamba taarifa hii uliyoileta haikidhi haja ya Watanzania na lengo ama dhamira ya Mheshimiwa Rais haikidhi haja, haikidhi dhamira ya Mheshimiwa Rais. Tukuombe sana taarifa hii, hebu kaiandae upya uje na mikakati thabiti. Kwa hiyo kamati yetu sisi iko makini sana kwenye hili. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba watuamini kwamba tunataka kwenda sambamba na namna ambavyo tunahitaji nchi hii iwe kwenye uchumi wa kati. Tumemrudisha katibu mkuu akaandae mikakati, atatuletea kabla ya kwenda bungeni, lazima tujadili tena ili tuweze kutoa kitu ambacho wawekezaji wa ndani watapata fursa na hao wa nje pia. Wasitumie sehemu yetu ili kama soko tu huria mradi mradi. Sasa
Kutokana na mjadala wetu, Mheshimiwa, Tanzania ya viwanda inawezekana?
Ninaweza kusema kwamba inawezekana sana, kila mtu atimize wajibu wake, na haya yote tuliyozungumza kama kweli tutayafanyia kazi, maana kuzungumza na kutenda ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo haya tuliyozungumza, kama kweli wizara na wabunge na wewe mwenyewe kwa nafasi yako, kila mmoja akisema kwamba tunataka kweli Tanzania iwe ya viwanda, inawezekana.
Mheshimiwa.
Hakuna jambo ambalo linashindikana, kila kitu kinawezekana, isipokuwa tuwe na dhamira ya dhati ya kukisimamia hicho kitu, tutafikia malengo tunayotaka. Kila Mtanzania, kama sema kama mwenyekiti wangu, ahakikishe anatekeleza wajibu wake, na sisi tutatekeleza.
Wajibu wetu, inawezekana.
Mkurugenzi.
Inawezekana, ila niombe tu kwamba wananchi waweze kuelimishwa, kwa sababu tuendelee kuelimishana kwa sababu wengine wanafikiria leo hii kiwanda ambacho kilikuwa kinafanya kazi miaka labda 20 iliyopita kimefungwa pale, kesho kinaweza kikafunguliwa kikafanya kazi. Vipo vingine ambavyo walikuwa wanaendelea kufanyia kazi, watu wanavipasha moto na nini, mashine bado ziko vizuri, nyingine mashine zimekufa. Kwa hiyo inategemea sasa uchambuzi tunaoutoa, namna tutakavyoona kwamba hiki kinaweza kikaendelea kufanya kazi au tunawekeza upya.
Mkulima alime na serikali itende wajibu wake, na sisi wabunge tunasimama imara kuhakikisha serikali inatimiza wajibu wake. Sisi bunge la 11 sio rubber stamp, ni bunge la kufanya kazi. Tutasimamia serikali kuhakikisha mwananchi anapata kile ambacho tumemwahidi. Naomba tubadilishe mentality, tuende shambani wenye kulima tulime kwa uhakika, tutafute mbegu bora, na hakika viwanda vinawezekana.
Mheshimiwa.
Jambo hili linawezekana sana na niwaombe tu wabunge wenzangu, kwa sababu tunapozungumza swala la viwanda tunazungumza umeme, na mimi bahati nzuri ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Niombe tu bajeti ya wizara yangu itakapokwenda basi wasisuesue, kwa sababu viwanda wanavyovizungumza ni lazima umeme uwe wa kutosha sana. Kwa hiyo Profesa Mongo namwamini sana, ni miongoni mwa waziri ambao wanaitumia taaluma yao vizuri. Kwa hiyo tutakapopeleka bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini ili kukidhi mahitaji ya Tanzania ya viwanda, ni lazima niwaombe sana waheshimiwa wabunge wenzangu muweze kuipitisha bajeti ile kwa ajili ya kuleta viwanda vya kweli, na hili linawezekana sana.
Kauli mbiu ya hii ni nini?
Hapa kazi tu.
Hapa kazi.
Hapa kazi.
Tanzania ya viwanda inawezekana. Tanzania ya viwanda inawezekana.
Naomba niwashike mikono. Naomba niwashike mikono. Siendi kunawa mikono. Sinawi wiki nzima. Watazamaji, mmeona Minibuzz kila siku inawaleteni kitu kipya. Kwa hiyo inabidi mkae hapo hapo kila siku kujua
Ndio.
Badilishe basi.
kitu gani kinaendelea katika kipindi cha Minibuzz.
Ndio.
Na kama mlivyowasikia waheshimiwa wamesema, Tanzania ya viwanda inawezekana kabisa, kwa sababu sasa hivi kasi yetu ni ya ipi? Hapa kazi tu.
Ndio, hapa kazi. Kuna mheshimiwa mmoja alinichekesha pale akasema, hii tunataka tuepuke hii tabia ya kununua vijiti nje ile ya kutobolea meno ndio. Sasa kwa nini tusipasue kuni wenyewe hapa hapa nyumbani tukatoa tukatobolea meno? Inanifurahisha sana, nasema tuanzishe production ya kutengeneza hiyo.
Masai, nishakwambia utatukana. Kama hujui Kiingereza acha.
Kanyota taje hiyo Kiingereza, nasema kwamba tuanzishe viwanda yetu wenyewe.
Bwana Masai, haya waambie watu.
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, dondosa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi ili ukuje nao ukuwe mmoja wapo hapa, tembelea hapo, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Na kama sasa hivi unataka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Bus Pop.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, kuwa na matarajio chanya ndio msingi wa maendeleo? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Naamini hivyo, kuwa na matarajio chanya ndo msingi wa maendeleo.
Usipokuwa na matumaini ukafikia sehemu ukakata tamaa.
Kwa sababu gani? Usipokuwa na hayo matarajio kwamba hivi labda mwakani naweza nikafanya hivi, unaweza ukafa eti.
Kwa sababu maendeleo yanakuja pale ambapo wewe mwenyewe unakuwa na matarajio.
Watanzania tulio wengi tunashindwa kuendelea kutokuwa na ile kujiamini. Hiyo kweli ipo. Maana niseme kama ni janga la taifa. Walio wengi unakuta hawana ile imani na kutokujiamini, na ndio maana unakuta walio wengi wanafeli hata katika mambo yao.
Ehe, baada ya hiyo basi kwa Masai kitu gani kingine unacho?
Nasisitiza tena, tembelea Bongo Lifela, Bongo 5 naichapia hiyo bahati mbaya. Bongo 5 pale utapata habari moto moto na utaweza kutazama kipindi hii pale na vipindi vingine top ya Minibuzz. Na ukienda YouTube pale unatokonyoa pale naandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo.
Yeah.
Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz
Minibuzz.
Toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hiyo sasa.